Twenzetu kwenye sci-fi action film ya mwaka huu 2022 ambayo inaitwa Prey. Kama bado haujaicheki hii mzee wangu, hebu chukua time yako itafute. Ina unyama fulani hivi na itakufaa sana. Story iliyomo humu ni kuhusiana na miaka ya zamani, yani miaka ya 1719. Kuna binti anaitwa Naru. Huyu ni binti wa asili ya Wamakonchi. Wamakonchi wanapatikana Amerika Kaskazini na kuna wengine pia wanapatikana kusini magharibi mwa Marekani. Historia inadaiwa Wakomanchi walikuwa miongoni mwa watu wa kwanza kupata farasi kutoka kwa Wahispania na waliwapinga vikali walowezi weupe. Sasa story inasema Naru alienda kuwinda akiwa na mbwa wake ambaye anaitwa Sarii. Akiwa katika mawindo alianza kufanya practice za kurusha shoka. Alikuwa analenga miti, anajifunza shabaha. Lakini akiwa anafuata kulichukua shoka lake baada ya kunasa kwenye mti, akaona kuna bonge moja la unyayo pamoja na vidole. Basi Naru alianza kuzifuata zile nyayo, lakini kidogo akaona kulikuwa na kumba mweupe. Basi hapo akaamua aanze sasa kuwinda kama kawaida. Wazo alilokuwa nalo ilikuwa ni kuzunguka upande wa pili na kufanya shambulizi la kushtukiza, lakini sauti ya radi ilimshtua yule kumba, akaanza kutimua mbio. Licha ya kumba huyu kukimbia, Naru pamoja na Sari walianza kumfukuzia. Karusha shoka kumlenga, lakini patupu, hakufanikiwa. Shoka limenasa kwenye mti. Yule mbwa ambaye anaitwa Sari aliendelea kumtimua yule kumba, lakini na yeye kwa bahati mbaya akanaswa mkia wake kwenye mtego wa dubu. Ilibidi Naru asahau kwanza kuhusiana na yule kumba na kumsaidia kwanza mbwa wake, yani Saru. Sasa yeye mwenyewe hakuwahi kuona mtego wa dizaini hii, yani alikuwa anashangaa hiki ni kitu cha namna gani. Ilibidi aanze kumkagua Saru taratibu, lakini akiwa katika kufanya zoezi hilo palitokea mgurumo mwingine angani kwa mara nyingine. Alipotazama juu aliona kitu chenye umbo la ajabu kikidondoka, lakini aliamini tu kwamba ni Thunderbird. Katika baadhi ya tamaduni za Wahindi wa Amerika ya Kaskazini kuna ndege wa kizushi huwa wanaaminika kwamba wao huwa wanaleta radi, hao ndo wanaitwa Thunderbird. Naru aliamini hii ni ishara ya kuanzisha ibada yake ya kupita, pengine katika mambo ambayo amekuwa akikumbana nayo kulingana na mambo ambayo alikuwa akiyafanya zamani, masuala ya ibada. Basi alikwenda kumwona kaka yake anaitwa Tabi na akamwomba amchukue kwenda naye kwenye mambo ya mawindo ikiwa ataenda kuwinda wakati mwingine. Basi hapo Naru alirudi zake kijijini kwao akiwa na mitishamba ambayo ameichimba porini. Sasa haya makabila ya Wamakonchi huwa wana machifu wao pia, yani katika vijiji kuna machifu pia. Hapa ilikuwa inaandaliwa dawa kwa ajili ya chief. Mama yake Naru anaitwa Aruka, ndiye aliyekuwa anafanya masuala ya kuandaa hiyo dawa jioni hiyo. Aruka alikuwa anashangaa sana kwa nini binti yake anajihangaisha na masuala ya kuwinda wakati ni mbobezi katika masuala mbalimbali ikiwemo kutengeneza dawa. Naru naye anamjibu kwamba anafanya hivyo kwa sababu wao wanamchukulia poa. Umeona, yeye wanaona kama vile yeye hawezi masuala hayo ya kuwinda. Kumbuka kuna muda porini kilianguka kitu kutoka angani. Naru akajua ni Thunderbird, yule ndege ambaye huwa Wahindi wanaamini kwamba analeta radi. Lakini sasa muda huu ndipo kinaibuka chombo kwa uwazi kutoka angani ambacho kilimshusha mwindaji mgeni asiye binadamu, kaja kuwinda binadamu. Huyu anaitwa Predator. Idea inafurahisha sana, ila pia nahisi inaogopesha pia. Fikiria kama ingetokea hivi kiukweli katika hali halisia huku duniani, hivi watu tungekimbia na kiasi gani? Sifa kubwa ya huyu Predator ni kwamba kwanza ana nguvu sana, halafu yuko faster, na teknolojia aliyokuja nayo kutoka huko alikotoka ni ile ya kutokeza na kupotea, yani anaweza kujificha, jambo ambalo linamfanya awe na uwezo wa kuwinda bila hata ya kuonekana. Zaidi sana ni kwamba ana miwani ya kuona kwenye giza, kwa hivyo hata kama itakuwa ni usiku, yeye bado anaweza kuona vizuri tu vitu ambavyo vitakuwa vimejificha. Naru karudi porini kuchuma majani ya machungwa ambayo aliagizwa na mama yake. Alipochuma alihifadhi na mengine kiasi kwenye begi lake. Akiwa anarudi kijijini, akapata habari kwamba simba kamla ndugu yao huko milimani, na kaka yake sasa alikuwa anakwenda kumtafuta ndugu yao. Mrembo kaacha safari ya kurudi nyumbani, kaanza kuwafuata kaka zake kwenda huko mawindoni. Wenyewe sasa wakawa hawataki kutembea naye, wanaamini kwamba hakufundishwa kuwinda kama wao. Basi kaka yake ambaye anaitwa Tabe alianza kumtetea mdogo wake kwamba yuko poa na hana shida na wanaweza kwenda naye, na uzuri ni kwamba yuko vizuri katika masuala ya kutengeneza dawa, kwa hivyo pengine anaweza kuwa msaada mbeleni. Sasa yule Predator yuko kwenye eneo hilo hilo kwa wakati huo, yuko bizi anaua zake nyoka.
Lile kundi la wawindaji walipofika hatua chache kule milimani, walimpata mwenzao anaitwa Puhi ambaye ndiyo aliyeshambuliwa na simba. Basi Naru akiwa anaandaa dawa ya mitishamba kwa ajili yake, huku kaka zake wakitengeneza machela ya kumbeba yule ndugu yao ambaye ni Puhi. Utaona Naru alimlisha Puhi majani ya machungwa ambayo wanaamini kwamba huwa yanasaidia damu isiendelee kuvuja. Wameamua sasa kwamba wako tayari kurudi, lakini Tabe kaka yake na Naru kagoma kurudi, anataka kubaki porini kumuinda huyo simba anayeleta shida. Story itaendeleaje? Acha tusalimiane kwanza. Jana tumeshusha jimovie jengine bwana la moto sana mzee wangu. Movie linaitwa Top Gun Maverick. Bonge moja la movie. Kwa wewe ambaye unafikiria kujiunga na jeshi hivi karibuni, mimi nakushauri hii inaweza kuwa movie yako kabisa. Basi nikapita pita kwenye comments bwana, nikakutana na wanangu wa nguvu ambao tayari wameshashusha comments zao, na naona huu ni wakati mwafaka niwape salam. Salam kwako Simulizi Point, shoutouts zikufikie Rafael Shemdoe, Charles Mashauri, Mark Zidon, David John, shoutouts kwa Laurian Kainga, Hasinao Uwimana, shoutouts kwa Siegfried Likonoka, Samuel Mshana, Charles Daniel, shoutouts kwako Ezekiel Talented, Mwampepe Jr. Salam zikufikie John Mwakyokile, Akrama Salengo, Robert Mapunda, DJ Mark, Official Mbonde, Beka Shehe, salam kwa Jackson Severin, Hafidh Othman, Sami Bimoa, Alim Swalehe, Diza Said, Sabini Ibra. Salam kwa Amiri Abdalla, Fred Ghost, Sylvester Matiko Magori. Shoutouts kwa Joe, Andrew Manaku, Moonboy, Irene Temu, Fanuel Nashon, Richard Kafwinda, Careless Amiri kutokea Burundi. Shoutouts kwako Kismat, James Kasandiko, Kalmi Clips, George Mbelwa, Richard Kafwinda, Houston Crispin, Selemani Ngulia Vyangu pamoja na Lug Lusambagi. Wakati wowote ukiona nimetuma salamu kama jinsi ambavyo nimefanya wakati huu, jua ya kwamba majina yote ambayo yanatajwa kwenye shoutouts au salam yanapatikana kwenye comments. Kwa hivyo hata wewe hujachelewa. Wakati huu unaweza kudrop comment yako kuhusiana na jimovie ambalo tunaliongelea sasa hivi, ili usikose salamu zako kwenye movie mpya ambayo inakuja hivi karibuni. Wakati huu na kushauri unaweza kusubscribe katika channel yetu mpya ambayo inaitwa Sinema za Netflix. Hiyo ndio YouTube yetu mpya. Humo kama wewe unapenda movie zote kali kutoka Netflix, utakutana na uchambuzi wa movie zote ndani ya channel hiyo. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Huu ni wakati wangu sasa nijiachie kukusimulia movie hii ambayo inaitwa Prey. Kumbuka ya kwamba movie hii ni mpya kabisa ya mwaka huu 2022. Bonge moja ya movie. Sasa tuendelee na hadithi yetu, movie inaendeleaje? Baada ya kusikia yale ambayo yamejitokeza, kumbuka pale tulipoishia nilikwambia wameamua sasa kwamba wako tayari kurudi, lakini Tabe kaka yake Naru kagoma kurudi, anataka kubaki porini kumuwinda huyo simba ambaye amemjeruhi ndugu yao. Naru alianza kuomba sasa kubaki naye kwa kile anachoamini kwamba kuna uwezekano kwamba ni kitu kingine kabisa na sio simba. Mwanadada huyo alikuwa na mawazo ya tofauti sana. Anamwambia kaka yake kwamba haiwezekani ikawa rahisi kwamba Puhi kakutwa akiwa hai, inaonyesha kwamba kuna kitu kingine ambacho kilimfanya huyo simba aliyemjeruhi Puhi kuogopa na hatimaye kukimbia. Kwa hivyo licha ya kujitetea, Tabe sasa anamkataa, anamwambia hapana, ondoka, haiwezekani. Naru aliondoka na lile kundi jengine, lakini akashtukia kuna vitu vya ajabu kama vinamzunguka. Palikuwa na alama kubwa sana ya unyayo kuzidi hata ya dubu. Hii inamfanya dada huyu kuona kwamba hapana, kuna uwezekano kuna kitu ambacho si cha kawaida. Wakati wote huu, kumbe kaka yake bwana alikuwa anaanza kuelewa kwamba mdogo wake ana vitu fulani ambavyo ni mbinu za kuwinda, lakini walikuwa hawataki kumuonesha kwa sababu yeye ni wa kike. Lakini akaona pia kuna nyoka aliyechunwa kwa ustadi sana na damu zimechuruzika hadi juu ya miti. Alitaka kumsanua Tabe ili kundi lao limtume huyu jamaa anaitwa Paake kuchunguza kuna nini, huku wengine wakiwa wanaendelea kufanyaje kurudi kwa ajili ya usalama wao. Wakiwa na Tabe walianza kumsaidia kumwinda yule simba kwa kuzingatia mbinu za Naru. Hii ni kwa sababu Tabe alikusudia kumpa nafasi aliyokuwa anaiomba wakati wote ili kuthibitisha uwezo wake. Sasa Tabe akiwa amelala chini, Nuru naye pamoja na Pake walipanda juu ya mti kumsubiria huyo simba ambaye amemjeruhi ndugu yao. Lakini cha kuogopesha ni kwamba simba alipotokea aliruka juu ya mti akachomoka na Paake na kumuua pale pale. Baada ya kumaliza, akaruka kwenye tawi sasa jengine, anamfuata Naru. Naru alianza kurudi nyuma nyuma taratibu kama mbinu ya kujilinda, huku akitafuta mkuki wake ili kusudi aweze kupambana. Lakini ghafla alikorofishwa na zile kelele kama radi kwa mara nyingine. Kumbuka hizi sio mara ya kwanza anazisikia. Hii ilimpa nafasi yule simba kumkaribia, na wakati huu sasa simba alipata nafasi kumtupa kutoka juu ya mti. Naru anakuja kuamka baadaye, anajikuta yuko kijijini sasa, ndio wanamuhadithia kwamba wana ulitupwa kutoka juu ya mti na simba na alikuwa kushambulie, bebwa na kakako Tabe ukarudishwa kijijini. Aruka, yani mama yake na Naru, anampa taarifa kwamba dawa aliyochuma wakati ule ilimsaidia Puhi, yule ambaye alishambuliwa na simba. Kwa hiyo Aruka anaamini kwamba Naru angefanya poa zaidi kama angeweka juhudi na nguvu zaidi kwenye kutengeneza dawa kuliko haya mambo ya kuwinda. Unajua tena mama kwa binti yake anajali maisha ya mwanaye. Mazungumzo yao yanafikia mwishoni pale ambapo anatokea Tabe akiwa kabeba yule simba. Hii ni kusema alimuwinda na kumuua. Hii ilimpa Tabe heshima kijijini kwao, hasa kwa chifu wao. Naru ana hakika kwamba bado kuna kitu cha hatari kule porini na bado anataka kwenda kukitafuta akakiwinde, lakini Tabe hamruhusu kufanya hivyo. Mama yake anasema tayari kashafanya uwindaji na kafeli, na kaka yake pekee ndiye aliyefanya jambo la maana kwa kumuua simba na kurudi naye. Kesho yake asubuhi, Naru kawapuuza wote, kadamka alfajiri mapema, kachomoka kwenda zake porini kwenye mawindo akiwa na Saari. Kule msituni aliona viumbe wengi waliouawa kiajabu ajabu, na hiyo ikampa uthibitisho kuna uwezekano kipo kiumbe kingine ambacho kinafanya mambo ya ajabu. Aliona kama damu za kijani kwenye miti na alama kubwa za nyayo pamoja na vidole. Sasa balaa ni kwamba lile predator haliko mbali na wao. Wakati huu lilikuwa tu eneo la jirani tu. Umeona bwana? Predator lilileta jefule, yani matata. Liliua mbwa mwitu kupata fuvu lake pamoja na ngozi yake kwa ajili ya kuitumia kama mask. Naru kama kawaida yake, bahati haikuwa kwake. Kuwinda kitu kinacho move, kinachohamahama kila wakati kwa kutumia ile shoka ilikuwa ni mtihani kweli kweli. Sasa alibuni mbinu yake mpya kwa kuamua kufanya kitu cha tofauti. Aliamua kuchukua mizizi ya mizabibu na kuifungafunga ili kupata kamba ambayo baada ya hapo aliifunga kwenye lile shoka lake. Kwa hiyo ikawa sasa inamsaidia akirusha shoka anavuta tu ile kamba mara moja, kwa hivyo inamsaidia kuokoa muda badala ya kwenda kulifuata shoka tena uanze kurusha tena kwa mara nyingine. Yeye alikuwa akirusha shoka akimkosa mnyama anavuta ile kamba na kulipata shoka lake. Kwa hivyo hiyo ilimsaidia kuwinda sungura wengi sana siku ile kwa ajili ya kupata kitoweo chake yeye mwenyewe pamoja na kumlisha mbwa wake. Baada ya matembezi ya muda mrefu sasa, Naru anakuja kukuta nyati aliyechunwa ngozi pamoja na risasi ikiwa pale kwenye udongo. Hajui risasi ni nini, lakini anaamini bado kuna mnyama wa ajabu anafanya hayo mambo. Akiwa anaondoka zake, alidumbukia kwa bahati mbaya kwenye udongo mwepesi. Sasa kwa bahati alikuwa bado ana lile shoka lake ambalo lina kamba, kwa hiyo alikuwa akirusha lile shoka kwenye mti ili kujiokoa, na hiyo ilimsaidia. Muda ule ule yule predator naye alikuwa pale pale katika lile eneo. Naru anafanikiwa kutoka pale na kwenda kujisafisha mtoni. Wakati huo hajui nini kinachoendelea. Baada ya hapo anamuona yule dubu ambaye alikuwa amedhamiria tangu mwanzo kumuinda. Bahati mbaya ni kwamba alipotaka kumlenga kwa mshale, upinde wake ulivunjika, ikampa nafasi yule dubu sasa kuanza kumfukuza. Sari, yule mbwa wake, alimsaidia sana Naru. Alianza kuchomoka akikimbia ili yule dubu sasa aanze kumkimbiza yeye, ili kusudi Naru apate kuutengeneza upinde wake kwa mara nyingine. Huku sasa ndipo Naru akapata chansi ya kujificha kwenye bwawa. Dubu likamrudia likitaka kumla nyama, lakini ghafla likanaswa na yule predator. Waswahili wanasema jununu fununu, lisemwalo lipo. Hapa Naru ndiyo anaona live sasa lile predator lenyewe lilijificha kwa teknolojia yake ya kuwinda bila kuonekana, lakini ile damu ya dubu iliyokuwa ikichuruzika ndiyo iliyofanya Naru akawa anamuona vizuri. Aliruka fasta kuingia mtoni kurudi kijijini kwao. Sasa siri moja ya hili predator ni kwamba lenyewe huwa halina tabu na mtu kama likigundua huna hatari. Msituni kule akakutana na Tabe, huyu ni kaka yake. Tabe alikuwa ametumwa kwenda kumtafuta. Kumbuka aliondoka alfajiri sana na mama yake alikuwa na wasiwasi. Anawasimulia alichokutana nacho live kwa macho, lakini hawamwamini kabisa kwa sababu wanaona kama alikutana na kitu cha hatari kiasi hicho Itakuwaje yeye awe hai wakati huo? Alivyoona wanampuuza akataka kusepa zake. Basi hapo wakaanza kupambana, wamepigana we, na mwisho Naru akaishindwa vita. Basi akafungwa kamba ili kusudi warudi naye kambini. Lakini kabla wafike mbali, wakasikia kama mchikicho hivi, kama sauti za ajabu ajabu hivi. Ikabidi wasimame kwanza. Wakaanza kuona vitaa vyekundu kifuani mwa Wasape. Huyu jamaa anaitwa Wasape. Akiwa haonekani, kajificha kwenye miti, yule predator alimuua Wasape pale pale, na aliposogea karibu kuchukua mishale yake, wawindaji hawa walifanikiwa kumlenga kwa mishale yao. Hiki kitendo kilisababisha teknolojia yake kupata itilafu na kuanza sasa kuonekana. Kwa hiyo hapo sasa wote wakawa wanamuona vizuri. Walipambana naye sana, lakini bado aliwaua kirahisi. Wao wakiendelea kupambana naye, Naru naye alipambana kukata zile kamba ambazo walimfunga mwanzoni. Kwa hivyo kule alipokuwa akikimbilia kulikuwa na uwanja mkubwa sana. Anafika kule anakutana na mwindaji mwingine ambaye naye alikuwa amejificha kwenye majani. Anajaribu kumpiga yule predator, yule mwindaji. Naru anaona zile taa nyekundu kichwani mwa huyu mwindaji. Tayari amekushajua ni kitu gani, kwa sababu anajua hatari yake. Yule mwindaji aliyebaki nyuma aliuawa na yule predator kama vile ambavyo Naru alikisia. Sasa Naru kwa hofu na woga alikimbia sana akijiokoa kiasi cha kutoona anakokanyaga, na akaingia kwenye ule mtego wa dubu. Kumbuka huu mtego pia uliwahi kumnasa mkia mbwa wake mwanzoni kabisa. Hii ilikuwa ni siku yake, lakini predator lilikimbia baada ya kuona kundi kubwa la watu wenye silaha wakimkaribia Naru kuangalia nani kanaswa kwenye mtego wao. Kumbe huu mtego wa dubu uliwekwa na hawa Wafaransa. Basi hawa Wafaransa walimpeleka mrembo huyu kwenye kambi yao. Alifungiwa kwenye cage, kibanda kama mateka. Saari ambaye naye alikuwa akimtafuta Naru, naye akajikuta amekamatwa. Wafaransa wote katika kambi hii walikuwa wamevaa manyoya. Hapa ndipo Naru anashtukia kwamba hawa ndio watakuwa walimuua yule nyati. Mmoja ya hawa Wafaransa alikuwa anaitwa Rafael. Huyu jamaa alikuwa na uwezo wa kuongea lugha ya kina Naru, kwa hivyo alikuwa na uwezo wa kuwasiliana naye. Anamuuliza maswali ili kufahamu taarifa za yule predator. Rafael yeye alikuwa anaelewa kwamba pengine yule predator ni muwindaji ambaye alikuwa anatafuta mpinzani hodari, nani wa kupambana naye. Kwa hivyo Naru akawa anagoma kuongea, ikawafanya wale watekaji wale kufunguka kwamba wamemteka pia Tabe ambaye ni kaka yake, na wanataka kumjeruhi avuje damu ili yule predator afuate harufu ya damu na wao wapate namna ya kumshambulia. Basi bwana, mtu na kaka yake Tabe pamoja na Naru wakafungwa kwenye mti kama chambo. Hawakujua kwamba lile predator lina teknolojia ya kujificha, yani linakuwa invisible, linakaa halionekani. Likaanza kuwaua mmoja baada ya mwingine. Tabe ndio anamwambia Naru sasa kwamba huyu predator hahitaji mambo ya chambo, yani kama vile walivyokuwa wamefungwa wao kama chambo vile. Yeye anawinda kitofauti, na kwamba amekuwa akimwacha akimbie, akiwa na maana kwamba amekuwa akimwacha mdogo wake yani Naru akimbie mara kwa mara kwa sababu amekuwa haoni hatari kwake. Hapa kaka yake anamwambia ukweli sasa kwa mara ya kwanza kwamba hata mwanzoni yeye alifanikiwa kumuua yule simba kwa kuzitumia mbinu zake, yani mbinu za mdogo wake Naru. Mara ghafla Predator likachomeka mguu wake kwenye ule mtego wa dubu. Acha lipige kelele mzee wangu. Wale watekaji wakaliwahi, lakini fasta likajitoa kwenye ule mtego wa dubu na kuanza kupambana nao. Liliwaua mmoja baada ya mwingine, huku likijikinga na ngao ya tofauti sana ambayo inazuia risasi zao. Lile chuma la mtego lilibaki pale, kwa hivyo liliwasaidia Naru pamoja na kaka yake kukata zile kamba ambazo walikuwa wamefungwa. Basi walipojifungua pale, Tabe alianza kutafuta farasi, huku dada yake Naru akirudi kumwokoa Sarii. Predator kule aliwaua wale jamaa wa Faransa kwa wingi kwa kutumia mabomu yake. Basi kambini kule Wafaransa walikuwa wanafungasha vya kwao na kutimua mbio. Walikuwa wamekusudia waondoke, lakini pia kumuua Sari. Naru alipambana nao bwana na aliwaua wote. Basi baada ya hapo akamfungua mbwa wake na akamtuma kwenda kumtafuta Tabe. Basi hapo akaanza kujiwekea sasa dawa kwenye majeraha yake. Rafael anakuja kutoka kwenye kisanga kule, hana mguu mmoja, anaomba kusaidiwa, akimwomba Naru ampatie tu dawa tu ili kusudi impunguze yale maumivu, halafu yeye atabadilishana naye kwa kumpatia pisto. Rafael bwana alibadilishana pisto kwa dawa. Hii inakuonyesha kwamba jamaa alikuwa katika maumivu makali sana. Basi Naru naye akakubali kutoa dawa yake, lakini kwenye mguu wa Rafael alikuta kuna mshale mmoja wa yule predator akauhifadhi. Msituni kule predator naye lilikuwa nalo limejeruhiwa, kwa hivyo likawa linajiwekea dawa kwenye majeraha yake kabla ya kurudi kule kambini kuwamaliza.
Sasa linafika kambini kule, Rafael bwana baada ya kuliona akajifanya kafa. Naru kajibanza nyuma ya mti anasikilizia. Mbinu ya Rafael ilikuwa tayari yani imeshafanya kazi, kanyamaza katulia. Sasa hii mbinu ingemsaidia, lakini kwa bahati mbaya likajikwaa kwenye mguu wa Rafael. Kumbuka huo mguu ulikuwa na maumivu makali sana. Jamaa naye kashindwa kuvumilia, acha apige yowe sio la kawaida. Predator likamuua kirahisi sana baada ya kujua kwamba kumbe pale chini kulikuwa na mtu yuko hai. Sarii pamoja na Tabe nao wanarudi kuja kulishambulia Predator. Tabe alifanikiwa kulipiga na kuangusha ile maski yake. Naru akajaribu kutumia ile pisto aliyopewa na Rafael, lakini pisto inamshinda. Kumbuka hajui jinsi ya kuitumia. Basi lile Predator pamoja na Tabi walipambana sana. Linakuja kugundua kwamba huyu dogo atamsumbua sana kwa sababu Tabi alikuwa anapiga mkono bwana. Ikabidi sasa atumie ile teknolojia ya kujificha, na hapa ndipo alipoweza kumuua Tabi. Palikuwa kwa moto sana. Huku kambini kwao wawindaji nao wamerudi kuripoti kwa Aruka, mama yake na Naru, kwamba binti yake hawakufanikiwa kumpata. Aruka alilia akiomboleza sana. Lakini upande huu wa pili pia Naru naye aliondoka kule kambini kwa Wafaransa akaelekea mtoni kunawa. Hii ni baada ya kaka yake kuuawa. Ana uchungu sana. Wakati huu naye alikuwa akilia kwa kuomboleza. Saru anakuja kumsanua kwamba bado kuna Mfaransa mmoja yuko kwenye eneo hilo. Naru alimchukua yule Mfaransa akamzimisha kwanza kwa kutumia ule mshale wa yule Predator ambao aliupata katika paja la mguu wa Rafael wakati ule alipokuwa akirudi kambini. Anakuja kuamka huyu Mfaransa anajikuta yupo kwenye kamp, karudi kule kwenye kamp yao. Sasa sijui alimbebaje hapa, hata mimi mwenyewe sielewi Naru aliwezaje kumbana na kumbeba yule Mfaransa mpaka kule kwenye kamp. Naru anajiandaa kupambana na Predator, kala hadi majani ya kupooza damu mwili wake. Kwa hivyo anaamini kwamba chochote kile kitakachotokea yuko tayari. Kamwache yule Mfaransa na pisto yake makusudi kabisa, maana yule Predator akiona silaha hakuachi salama. Sasa hii ni siri ambayo Naru amekuwa akiifahamu kwa sababu amekuwa akilistadi ili Predator kwa muda mrefu. Hakumwona Naru, kwa hiyo Naru alipata nafasi kulishuti kwa nyuma. Pisto haitoshi kumua hili Predator, mzee wangu, sema alidondosha tu maski yake. Kwa hivyo Naru kaichukua ile maski kakimbia nayo sehemu ambayo aliamini kabisa amekwishaandaa mtego wake. Predator likawa linafuata damu za Naru. Naru naye alifanya hivi makusudi akijua kabisa kwamba litakuwa likifuata ile trail, zile nyayo pamoja na damu. Alimrukia kwa mgongoni, unaambiwa mapambano hayakuwa ya kitoto. Wakati huu pia Sari mbwa wake alimsaidia sana Naru kumuingiza yule Predator katika ile sehemu ambayo ilikuwa na udongo mwepesi, pale ambapo Naru kwa mara ya kwanza alidondoka. Sasa alipokaa ndipo kuna ile mask ambayo ukishoot yenyewe iko automatic, inarusha mishale ambayo ni hatari sana sana sana. Predator likauawa kwa silaha ya mishale iliyotoka kwenye maski yake yeye mwenyewe. Asubuhi mapema kama siku ile ambayo Naru alidamka mapema kuondoka kwenda kuwinda, anarudi kama muda ule ule akiwa amebeba jibichwa la Predator pamoja na pisto kutoka kwa Wafaransa. Anawapa stori kijijini pale pamoja na kuwatahadharisha kwamba inabidi wahame mapema kabla ya wazungu hawajaja kukivamia kijiji. Kumbuka wazungu ni wengi sana walikushauawa. Hii ni kusema kwamba hata wakati walipokuwa wakiendelea kuua simba na mapambano mengine ya kuwinda, wazungu walishafika kitambo tu kijijini kule na walikuwa wameshaanzisha kambi yao mahala fulani. Kwa hivyo walicheleweshwa tu na lile Predator, lakini tayari wanakijiji walikuwa katika hatari mbaya. Halafu wazungu wenyewe wana silaha za moto, kwa hivyo akawatahadharisha. Basi walimfanyia kama wakati ule ambapo Tabe aliporudi na simba aliyemuua, wakamheshimisha. Inasemekana kwamba kuna uwezekano mkubwa kwamba Predator wengine wanaweza kutua duniani wakati wowote, na hapo ndio mwisho wa filamu hii. Mimi naitwa Michael Lukindo aka Mr Informer. Tafadhali hakikisha una subscribe katika chaneli yako hii, na wakati wowote kama unapenda movie za action, especially movie za Netflix, basi unaweza kusubscribe pia katika channel yetu mpya ya YouTube inaitwa Sinema za Netflix. Nimekuwekea link kwa kuipin hapo kwenye comment. Fanya hivyo kwa kubonyeza tu link hiyo na itakupeleka kwenye channel moja kwa moja. Hakikisha una subscribe, hakikisha pia unaandika comment yako pale. Tutakutana mimi na wewe kwenye sehemu ya comment, na humo ndiko ambako mimi nitapata jina lako pia na kukupa salamu katika simulizi ya filamu nyingine ambayo nakuja nayo muda sio mrefu.